Wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize homilia ya Pentekoste Mwaka B wa Kanisa kutoka kwa Padri Daniel Kilala, padri wa shirika la Roho Mtakatifu na paroko wa parokia Mtakatifu Karoli Lwanga Usa River, inayoletwa kwenu na VIWAWA Usa River.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
Leo tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste. Hongereni sana kwa sikukuu ya Pentekoste.
Asante.
Naomba tumshangilie Mungu kwa namna ya pekee kwa sherehe hii ya leo. Leo tunafanya birthday ya kanisa. Leo ndio ile siku ya kipekee ambapo mama kanisa alizaliwa. Kanisa Katoliki lilizaliwa siku ya Pentekoste. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuzaliwa kwa kanisa. Kanisa Katoliki ambalo ni kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari ndilo kanisa la kwanza la karama, lenye kuishi karama, lenye kupokea karama na kutumia karama zake sawa sawa, na likiwa ndilo kanisa la kwanza lililojaa karama za Roho Mtakatifu, basi na wanakanisa wake wote ni lazima watakuwa ni wanakarama. Kwa hiyo ninyi nyote mlioko hapa ni wanakarama. Naomba tumshangilie Mungu kwa hilo. Kwa kawaida kondoo anazaa kondoo. Kondoo hawezi kuzaa mbuzi. Kondoo hawezi kuzaa paka au mbwa. Na kama kanisa ndiyo mama yetu asili, na sisi tulio wana wa kanisa, tuliozaliwa ndani ya kanisa, katika hali ya kuishi karama za Roho Mtakatifu, hali ya kuishi mwagiko wa Roho Mtakatifu na hali ya kuishi ujazo wa Roho Mtakatifu, nina kila sababu ya kuwaambieni ninyi nyote happy birthday to you. Naomba mwambie mwenzako happy birthday.
Happy birthday.
Lakini pia napenda kuwapeni hongera ninyi nyote mlioko ndani ya kanisa hili la Usa River, ambalo ni kanisa moja takatifu na la mitume, kuwa mimi binafsi najivunia kuwa ndani ya kanisa Katoliki. Najivunia mno kuwa ndani ya kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninaona fahari kuwa ndani ya kanisa Katoliki. Siku ile ya Pentekoste, wote waliokuwepo walijazwa Roho Mtakatifu. Wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kama Roho alivyowajalia kusema. Upepo na ndimi za moto ziliwadhihirishia uwepo wa Roho Mtakatifu miongoni mwao. Kwa hiyo kanisa Katoliki lilizaliwa siku ya Pentekoste na sio nje ya hapo. Kwa hiyo tunapaswa kuishi karama zetu. Roho Mtakatifu anatuwezesha kuishi maisha mapya ya ushindi wa Yesu mfufuka. Tumesikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kwamba siku ile wakingali wakingoja ujio wa Roho Mtakatifu walikuwa wamejificha ndani, wana uoga mkubwa. Roho Mtakatifu alimwagika katikati yao. Roho Mtakatifu akashuka kwao kama ndimi za moto, akaingia ndani mwao na wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakajazwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Wote wakafumuka kwa furaha, wakafumuka kwa neema, wakafumuka kwa matendo makuu ya Mungu. Wakaanza kuongea lugha za aina mbalimbali. Ilikuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunapoadhimisha Pentekoste, mimi ninatamani siku ya leo ninyi nyote mlioko mahali hapa pafurike nguvu ya Roho Mtakatifu, pakajazwe karama za Roho Mtakatifu. Kila mmoja apokee nguvu za Roho Mtakatifu. Kila mmoja avutwe na Roho Mtakatifu. Kila mmoja ajithamini, aone ni kwa jinsi gani anavyoishi zawadi ya Roho Mtakatifu. Kwa maana Paulo anasema hawezi mtu kusema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, kila Mkristo Mkatoliki ni lazima aongozwe na Roho Mtakatifu ili aweze kuishi kwa ajili ya Kristo na sio kwa ajili yake mwenyewe. Somo la pili linaeleza kuwa Roho Mtakatifu ni msingi wa karama na huduma mbalimbali katika kanisa. Yeye ndiye anafanya karama hizo zilete furaha na umoja katika jumuiya nzima, kama viungo mbalimbali vya mwili vinavyosaidiana kwa faida ya mwili mzima. Kwa hiyo leo tunaposherekea sikukuu hii ya Pentekoste, tunasherekea uinjilishaji duniani. Kwa maana mara baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wale mitume walitoka kwenda kupeleka injili mbele. Mwanzoni walikuwa wakijificha. Walipojazwa tu nguvu ya Roho Mtakatifu, walitoka kwenda kuhubiri injili bila woga. Na mimi ninatamani siku ya leo nikishawaombea nguvu ya Roho Mtakatifu, mara tu baada ya misa hii ya Pentekoste, kila mmoja atoke kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akahubiri habari njema. Uende ukahubiri habari njema, sio kwa kusimama barabarani na kupiga kelele, bali ukahubiri kwa maisha yako, ukahubiri kwa maneno yako na ukahubiri kwa matendo yako. Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa hiyo tunahitaji kufungua mioyo yetu. Wapendwa, tunahitaji kufungua mioyo yetu. Tunahitaji kufungua nafsi zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wakati walipokuwa wanajiandaa na kuandaa mtaguso wa pili wa Vatikano ambao ulikuja kufungua utume wa walei ukawa na nguvu kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, yule aliyekuwa anafungua mkutano huo, Baba Mtakatifu, alisema, fungueni milango na madirisha, hewa mpya iingie ndani ya kanisa. Hizi zilikuwa ni nyakati za kufungua milango na madirisha, Roho Mtakatifu apate kulivuvia kanisa kwa mara nyingine na kuanza maisha mapya. Lakini mimi naomba leo na ninawasihi sana, mfungue milango na madirisha ya mioyo yenu, Roho Mtakatifu apate kuingia ndani mwenu. Kila mmoja ampokee Roho Mtakatifu. Ingekuwa nafasi ya pekee kila mmoja ajiachilie, awe huru, Roho Mtakatifu apate nafasi ndani mwake, apate kutawala. Mwambie mwenzako acha kuwa baridi,
Acha kuwa baridi.
mwambie uwe moto.
Uwe moto.
Leo ni siku yenu wapendwa. Ingekuwa ni siku ya kuchangamka, siku ya kuchangamka sawasawa, siku ya kuchangamka na Roho Mtakatifu. Hii ndiyo siku kila mtu alipata nafasi ya kunena makuu ya Mungu. Mwambie mwenzako changamka.
Changamka.
Leo ni siku yenu wapendwa. Siku kama ya leo, huko nyuma waamini walei walikuwa wakitoa maombi kwa lugha zao wenyewe, na sisi tunaalikwa hata leo toa maombi yetu kwa lugha zetu za asili, hata kama hatutajua mnasema nini. Na kwa sababu hiyo ni sikukuu yenu, naomba kila mmoja afurahie sikukuu ya leo. Uwe mwenye amani, uwe mwenye kupokea neema siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anawatokea mitume na anawaambia amani iwe kwenu. Mara mbili anawaambia, na walikuwa na uoga wakajificha, walikuwa wanaogopa Mayahudi. Lakini baada ya kupokea amani, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Na walipopokea Roho Mtakatifu, hali ya hewa ilibadilika mle ndani, wakaanza kuongea kwa maelewano, kukawa na lugha ya amani, kukawa na upepo kati yao, kukawa na masikilizano kati yao. Tunaweza tukawa hapa lakini hatuna lugha moja. Mnaweza mkaishi nyumba moja lakini hamna lugha moja. Baba ana lugha yake, mama ana lugha yake, na mtoto ana lugha yake. Baba akiongea mama hamuelewi, na sio kwamba haelewi yale maneno baba anayoyasema, isipokuwa hakuna maelewano, kiasi kwamba akisema chochote kinamchukiza mwenzake.
Yawezekana mwingine hataki kabisa kumsikiliza mwenzake kwa sababu lugha zao sio sawa. Lugha zao haziendi katika usawa. Hawaelewani. Inaweza ikawa ni jambo dogo sana, lakini hakuna masikilizano. Tunaambiwa siku ya Pentekoste wale wafuasi wa Yesu waliokuwa pale walikuwa ni watu wa mataifa na makabila mbalimbali. Lakini kila mmoja alichokisema mwenzake alisikia na kukielewa, kwa sababu walikuwa na maelewano. Waliweza kusikilizana. Ndugu zangu, napenda kuwahakikishia kwamba bila nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye familia zetu hatuwezi kusikilizana. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye jumuiya zetu hatuwezi kusikilizana. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu katika jumuiya zetu, katika mashirika yetu na vyama vyetu vya kitume hatuwezi kusikilizana. Tutakuwa tunagombana kila mara. Kila mmoja atakuwa na mtizamo wake. Kila mmoja atakuwa na hisia zake. Alafu kibaya zaidi, hatutaweza kwenda katika mstari mmoja. Ndani ya Kanisa Katoliki, bila uwepo wa Roho Mtakatifu hakutakuwa na masikilizano. Kila mmoja atakuja na jambo lake. Kila mmoja atakuja na hoja yake na wazo lake. Kila mmoja atataka wazo lake litimie. Na kwa sababu hiyo kutakuwa na magomvi. Hakutakuwa na maelewano. Kutakuwa na chuki. Kutakuwa na umbea, majungu na malumbano. Lakini anayeweza kutuliza ghasia zote katika jumuiya zetu, familia zetu, kwaya zetu, mashirika yetu, ndoa zetu na mahali popote tutakapokuwa ni Roho Mtakatifu. Hebu tumshangilie Roho Mtakatifu. Na waalikeni, mualike Roho Mtakatifu aje ndani yenu, ashuke ndani yenu, apate nafasi ndani yenu, apate kibali ndani yenu, aweze kufanya makao ndani yenu, ili tuweze kweli kuwa na maelewano. Tumombe Roho Mtakatifu atupe amani. Atupe amani katika nchi yetu. Atupe amani katika dunia yetu. Atupe amani katika kanisa letu. Tunahitaji kujiombea amani sisi wenyewe pia. Kuomba amani katika familia zetu. Jumuiya zetu zinahitaji amani ya kweli. Tunaona kila mahali machafuko duniani. Kuna malumbano kila mahali. Tungekuwa tunampa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yetu, hatungekuwa na malumbano yoyote duniani. Hatungekuwa na vita katika dunia yetu. Kusingekuwa na chokochoko ya aina yoyote wala vurugu za mara kwa mara. Wote tungekuwa tunacheza mchezo mmoja. Wote tungekuwa tunaongea lugha moja. Wote tungekuwa tunatembea mwendo mmoja kama maaskari wa Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kwa kawaida maaskari huwa hawakosei. Kama ni kukanyaga pa, ni pa pa pa. Wote ni kukanyaga sawa sawa. Hakuna kuangusha maembe. Unajua mti wa maembe ukiutikisa au maparachichi, maembe yanaanguka pa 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 pa, mengine anakugonga kichwa. Tena usipokuwa na macho unapasuka kichwa. Sisi tukitawaliwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu tutatembea mwendo mmoja. Ndilo ninalowaombea siku ya leo wapendwa. Roho Mtakatifu akawaongoze wote mkawe maaskari hodari wa Yesu Kristo. Maaskari wanapokuwa kwenye paredi hawakosei. Wanatembea pamoja. Mwambie mwenzako changamka.
Changamka.
Tutembee pamoja.
Tutembee pamoja.
Katika ubatizo wetu na kipaimara sote tumejazwa Roho Mtakatifu. Yatupasa kuongea lugha moja tu, lugha ya upendo kwa wote, lugha ambayo Hakuna asiyeielewa. Upendo daima huvumilia, ni upole. Upendo hauna wivu, haujivuni. Upendo una adabu, tena hautafuti faida yake mwenyewe. Tumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, akae nasi, akae ndani ya familia zetu, akae ndani ya jumuiya zetu, atufundishe kuishi kwa upendo, achome mioyo yetu, atufanye tuwe safi kabisa, aondoe tabia zote ambazo zinaendana na hila za yule mwovu Shetani, achome uovu wetu, achome roho ya kisasi. Roho Mtakatifu awashe ndani mwetu moto wa mapendo, atupe roho ya hekima na elimu, atufundishe kusali vizuri, atushushie kipaji cha ukweli na mapendo ya kweli, aondoe vilema vyote ambavyo vinatuvuruga na kutuletea maafa, atutie nguvu ya kuweza kufahamu madhaifu yetu, ili sote tuungane na kuwa mwili mmoja katika Kristo, na tuione sura ya Mungu katika wenzetu kwa kuwapenda kama Kristo alivyoagiza. Roho Mtakatifu amshukie kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Na baada ya ibada hii, naamini kabisa wote mmejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu awabariki, awabariki na awalinde. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana Baba Paroko kwa homilia nzuri. Tunawashukuru pia wasikilizaji wetu. Mungu awabariki sana.